Jitahidi watoto wadogo wakufurahie, watoto wadogo wakupende. Unapotoka nyumbani, hakikisha unaagana vizuri na watoto wadogo. Wawe ni watoto wako, wawe wa majirani, wawe ni watoto unaowalea. Watoto wanakuwa na baraka sana. Watoto wakifurahi, kila kitu siku yako itaenda vizuri, utafanikiwa huko uendako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, yani universe. Naamini kwamba Mungu yupo, naamini ndani yetu kuna roho na kuna nguvu ambazo zitafanya kila kitu kitokee. Ni kiasi cha kutamka, alafu unafanya kitendo, alafu subiria universe, nguvu za asili zikubariki. Naitwa Tabibu Lois, nikukaribisha tena katika chaneli hii. Na leo nitaongelea juu ya kutumia baraka za watoto kupata chochote ukitakacho. Wakati mwingine tunahangaika katika maisha, wakati mwingine jitahidi kutumia njia saba. Njia saba, lazima mojawapo itafunguka. Njia saba hizi maana yake ni kwamba unaweza ukaona labda mambo yako hayaendi, kila kitu hakiendi. Tumia baraka za watoto. Namba 2, unaweza ukaenda jela ukapeleka vyakula, nguo. Namba 3, unaweza ukaenda mahospitali. Namba 4, unaweza ukaenda kuona yatima. Namba 5, unaweza kwenda kuona wajane. Namba 6, toa fungu la 10. Namba 7, toa sadaka kwa watu mbalimbali. Haiwezekani ufanye vitu vyote hivyo 7 halafu universe isikubariki, Mungu asikubariki, haijawahi kutokea kabisa. Ukiona njia moja nakataa, anza ya pili, anza ya tatu, lakini kumbuka ufanye kwa imani na vitendo. Vitendo na utamke. Ukitoa sadaka yako bila kutamka inakuwa kama hakuna unachofanya. Sasa leo nitaongelea juu ya watoto. Jitahidi unapotoka nyumbani, hakikisha watoto wafurahi. Watoto wafurahi. Yaani hata kama unaacha watoto wamelala, wewe ni mzazi, labda unaenda kazini kwenye biashara asubuhi, unarudi jioni. Amka hata hiyo asubuhi, labda unaondoka saa 11 au saa 10 usiku, wasalimie watoto wako hata kwa kuwaamsha tu. Hamjambo wanangu. Yaani waulize chochote, sio unaondoka asubuhi unarudi usiku. Wakati mwingine unaweza kuwa hufanikiwi, kumbe unavyotaka watoto wako huko nyuma wanateseka. Labda wanateswa na majirani, wanateswa na wafanyakazi, wanateswa na watu wanaokaa hapo kwako. Sasa wale watoto wanaposononeka inakuwa sio baraka kwako. Hufanikiwi, hutoboi. Hata universe haiwezi kukubariki, wala Mungu hawezi kukubariki. Kwa sababu neno la Mungu inasema amelaaniwa mtu asiyewatunza watu wa nyumbani mwake. Unaishije na familia yako, unaishije na watoto wako? Kwa hiyo mara moja moja, hata kama una kazi nyingi, jitahidi upate hata siku moja kwa wiki ya kukaa chini na watoto wako peke yake, bila mtu mwingine. Wasije wakaogopa kukuambia mateso wanayopitia. Unakaa nao chini na unaongea nao, jamani, watoto wangu mnateseka, mnakuwa hivi, inakuwaje? Hakuna mtu anawanyanyasa. Watoto huwa wanaongea. Asubuhi unatoka, labda wewe ni mfanyakazi, mtoto anakulilia, hakikisha umbembeleze yule mtoto mpaka anyamaze. Ukiondoka mahali ukaenda mahali mtoto akalia, huko unakoenda ufanikiwi. Yaani sikio utarudi siku ya ovyo. Pengine anakulilia hawezi kuongea, labda mfanyakazi anamtesa, labda wale wakaaji wanamtesa, na kuna wengine hawamtesi, maneno, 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 mtoto ananyanyasika kwa maneno. Kwa hiyo jitahidi pia, ukiona mtoto wako, watoto wako wanakuwa wanakulilia, hawana amani, wanakonda, badilisha wale watu unaokaa nao. Pengine mtoto ananyanyasika, hawezi kuongea, anateseka. Kwa hiyo jitahidi hata kama ni kwa pipi asubuhi, mdanganyie pipi. Jitahidi kila weekend watoe out au wape hata vizawadi, kwa mpa ka 1000 ka 500, mtoto afurahi. Zile ni baraka sana. Na hata unaporudi jioni ukuta wamelala, hakikisha wote unawaamsha. Sio lazima wakae, unawaamsha tu, jambo, nimerudi hivi na hivi na hivi. Hakuna mtu anawanyanyasa, yani ongea hivyo. Nakumbuka kuna kipindi fulani mimi nilikuwa napitia changamoto fulani. Nilikuwa napitia changamoto, nilikuwa nimehangaika sana. Nilikuwa natafuta kitu fulani. Nilichofanya, nikasema hebu ngoja nijaribu kutoa sadaka. Nikaenda kununua mbuzi na mchele. Nafikiri na kreti 2 za soda. Alafu nina mtoto yuko darasa la 7, kipindi chiko yuko darasa la 3. Nikamwambia nenda waite marafiki zako wote, waambie tuna sherehe nyumbani. Kweli alijitahidi akaalika watoto kama walikuwa kama 50, unajua watoto uswahilini huku. Kwa hiyo wakaja wengi. Kwa hiyo nikaagiza yule mbuzi achinjwe, nikawapa na chakula wakala. Nakumbuka nilipika pilau tu na soda. Kila kitu ndani ya siku 7 kiliwezekana. Ukiona huwezi, nenda vituo vya watoto yatima.
Chukua zile zawadi ambazo umeandaa, ziombee, zilale pale nyumbani kwako kwanza, ziombee. Alafu asubuhi kazitoe kwa watoto yatima. Umuombe yule mmiliki wa kituo, wale watoto wakubariki, wakuwekee mikono kichwani. Wakishakuwekea mikono kichwani, zile baraka unaondoka nazo. Nakwambia hivi, haiwezi kupita wiki au mwezi, kitu ambacho ulikuwa unakitaka utakipata kutoka kwa Mungu, na universe itakubariki. Kwa hiyo ndio inatakiwa hivyo uishi hivyo na watoto. Kwa hiyo wakati mwingine uko pale mtaani labda nyumbani, vitoto vingi vingi vinakuja kucheza. Chukua hata vipipi wape, alafu waite pembeni, waambie niwekeni mikono, wakuwekee mikono usoni, wengine kichwani. Haya, unaanza kuwaongoza kwa sababu hawezi kuongea. Waambie, ehe, wewe fulani, sema hivi, nenda ukabarikiwe, kapate fedha, kapate mke, kapate mme, kapate mali, kapandishwe cheo, kapate kazi. Wale watoto wa kuombea wakuwekee mikono. Watoto ni malaika kabisa, na baraka zao huwa zinatoka moja kwa moja katika nguvu za ulimwengu. Jitahidi ukae vizuri na watoto ili mambo yako yafunguke vizuri. Toa sadaka kwa watoto yatima, vituo vya watoto yatima. Hakikisha unapotoka nyumbani watoto ukae nao vizuri, hata kama ni mtoto anakulilia, mpe hata kapipi afurahi, mpe hata shilingi 100 au 200 au 500, mnunulie kajuisi. Watoto ndivyo walivyo hivyo. Kwa hiyo utashangaa universe inakubariki. Yeah. Ukiona mambo ya songi, fanya, toa hizo sadaka 7 kwa watoto wadogo, jela. Jela kuna watu wanateseka sana. Kwa mayatima, wajane, watoto wadogo unaoishi nao, kisha unakaa nao vizuri na kila unapoondoka waondoke wamefurahi. Mahospitali kuna watu wanateseka kule, hawana hata ndugu wa kwenda kuwaona. Mafungu ya 10 kanisani, hivyo hivyo baraka kama hizo.